Hii mambo ya gender violence, madem kupigwa, mabibi kupigwa, our mothers, our sisters, our daughters kupigwa, we must talk about it. Ukiona mtu kama mimi napigiwa mtoto na nimekuwa nikipigiwa mtoto nikivumilia, nikinyamaza, but mahali imefikia, I have to talk about it. This nonsense of kupiga wamama wanawake must stop. Vijana, ukikosana na msichana usimpige, jifundisha kuongea na yeye, reach out to the parents, and I'm sure there are so many, so many countless families suffering from what transpired this morning kwa my daughter. Whether ni mtoto wa maskini, whether ni mtoto wa tajiri, usipige mtoto wa wenyewe. Just talk to her nicely. Kwanza nimeanza Nairobi Women's Hospital ile kwa pale Hurlingham. Mimi sikuwa najua hii kitu, na ni kitu ambaye itasaidia Wakenya wengi sana, especially Nairobi kwa vijiji. Kama watoto wa matajiri wanapigwa, what about watoto wa maskini kule chini? What about our mothers kule chini, our sisters married to the rich people? I'm very sure kuna watu wamenyamaza, they are suffering in silence, but we have to talk about these things. Hii hospitali hii, hebu nichukue hizi documents. Hii hospitali ya Nairobi Women, nimeona hiyo Hurlingham kwa sababu I was referred to go with my daughter there. Hii Nairobi Women Hospital, they have a unit inaitwa Gender Violence Recovery Center. Consultation is free, bora umepigwa na mwanaume. Consultation is free. Mascan ni free. MRI ni free. X-ray ni free. Anything is free, bora tu ni mwanamke amedhulumiwa, amepigwa. Amepigwa. Kila kitu ni free. Na nimeivumilia sana, but let me talk about it because sitavumilia tena. Manze, the guy slapped my daughter. Two slaps, lakini jamani, bouncer hivi. Akachapa mtoto wangu makofi mbili. Nikaenda, mama bibi yangu called me akaniambia what transpired. So I decided to drive all the way to Kitengela. Mtu afanye hivi, gari nimekununulia, nyumba na kulipia rent. Lakini si mara ya kwanza, so wewe utakuja. Utakuja nyumbani. Sawa? Ukisikia umekosa kuja na wazazi wako nyumbani. Wacha ule jamaa afikirie kama ako na haja na bibi yake, atakuja na tutaongea. Wako na bahati, Mungu amenibariki.